Sisi tushamzoea, hana kitu. Na Haji Manara siwezi kumuongelea sana kwa sababu Haji Manara yupo Yanga lakini bado anaipenda Simba. Hawezi kuiongelea vibaya Simba. Wewe Haji Manara msikilize kaongea kitu gani cha kuitukana Simba? Hakuna, maana yake anatuita Simba Makolo, si wajomba zake. Makolo kwa Wazalamu ni wajomba. Lakini angalia kipindi yupo Simba, aliwaambia Yanga hawana akili wote. Kasoro watu hawa wawili. Manara bado anaipenda Simba na bado anaipenda Simba. Usielewa vizuri, yule bado yupo kule, yule kaenda mamluki. Nakupa ndani ya misimu miwili Manara akibaki Yanga, njoo chukua ninyoe kipara chote hichi kwenye kichwa changu. Manara ameenda kuchukulia siri za Yanga kutuletea sisi Simba.
Na alishasema kwamba tangu aondoke ameondoka na makombe yote ile alikuwa amebeba Simba akapeleka Yanga.
Makombe gani aliondoka nayo yote? Yapi? Yapi? Kwa sababu kama ligi kuu ni mazoea, timu zote zinachukua, safari anachukua Yanga, safari anachukua Simba.
Ligi kuu ya NBC.
Angesema sisi hatukuwahi kufika robo finali, ningesema kweli Manara kaondoka na mafanikio ya Simba, lakini Simba tunafika robo finali na tunacheza. Na mwaka huu tunaweka historia, tunaenda kulichukua kombe la shirikisho tunaleta hapa Tanzania. Hakuna timu ambayo kutubeza sisi pale.
Bwana,
Mwingi wa rehma, niko salama salmini na namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kufika hapa Mikumi na kufanya matukio yote ndani ya mji huu wa Morogoro, mji kasoro bahari.
Fahari yenu ipoje kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Mikumi au Morogoro nzima kufanya shughuli zenu? Mmeona imekujaje kwenu?
Tuna fahari kubwa sana kwa sababu hili ni jambo la kitaifa kwa ujumla, kwa sababu Simba inawakilisha taifa zima la Tanzania. Kwa hiyo hii ni jambo ambalo limefanyika na Simba Sport Club, ni jambo sio la masiala na ni jambo la watu wengi wataiga, kwa sababu sisi ndio mifano ya mambo yote yaliyokuwepo Tanzania, hususan katika mambo ya michezo.
Yamefanyika mengi mazuri hii leo. Zaidi watazamaji na wananchi wanatamani kujua pengine matumaini yenu mashabiki ambao mmefuatana na Simba na timu katika maeneo mengi. Imani yenu ipoje kuhusiana na kikosi kizima cha Simba?
Kwanza ukisikia neno maana ya neno ubaya ubwela, maana yake ni ubaya umerudi. Alafu ukisikia Waarabu wanasema man katara kutira, yani anayeua auawe. Yani ndio maana kubwa ya msemo wetu hiyo. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwa imani kubwa na uongozi wameona wapi tulipokosea katika misimu mitatu, tumerudi na wamefanya jambo kubwa sana la kusajili wachezaji wenye spidi, wachezaji vijana, wachezaji wenye uweredi. Basi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu jambo litakuwa zuri zaidi.
Tuamini kwamba Simba itabeba kombe msimu huu?
Insha Allah.
Kuna furaha na furaha iliyopitiliza. Kwa kweli siku ya leo ni siku ya pekee kabisa. Kwa uzinduzi huu wa jezi tunafurahi sana Mikumi. Tumependelewa kwa aina yake. Kwa sababu ilikuwa wakati mwingine unaenda sehemu nyingine, lakini safari imekuja Mikumi. Tunafurahi kwa kweli.
Wewe ni mkazi wa Mikumi hapa au wa Morogoro au umetoka Dar?
Mimi wa Mikumi.
Bwana, Mikumi mmejisikia fahari gani matukio haya kuja kufanyika kwenye maeneo yenu ya karibu?
Aisee, tumejisikia faraja sana. Sana, yani tumeona kama tumependelewa kuliko wote wa Tanzania.
Kwa sababu Dar es Salaam ndio mkoa ambao mara nyingi siku ya Simba au wiki ya Simba imekuwa ikizinduliwa, lakini mwaka huu imezinduliwa Morogoro. Binafsi watu wa Morogoro mmekuwa na fahari kiasi gani? Watu wametoa maoni kwamba kwa nini Dar es Salaam kila siku na Simba ikasikia kilio chenu ikaletea Morogoro. Mmekuwa wa kwanza. Nini unawaambia ulivyotazama hiki ulichokiona kilichofanyika na kwa watu wengine kwa kitakachofanyika kwa misimu ijao, unatamani kitu gani kifanyike zaidi ili kuweza kuipa thamani na nguvu kubwa hii siku ya wiki ya Simba?
Mimi ningependa waweze kutembelea mikoa baadhi ili na wao watu wengine waweze kunufaika na waweze kuvutiwa zaidi ili kupata wanachama zaidi na zaidi. Umeona, kuipa sapoti timu yetu ili iweze kufanya vizuri kila wakati.
Bwana, wamesajili wachezaji wengi sana, lakini sasa hivi nadhani mchezaji gani ambaye wewe alivyosajiliwa tu wewe ukafurahi moyoni?
Aisee, wachezaji karibia wote. Nikisema niwataje hapa wote, Sina shaka na yote.
Hauna shaka na yeyote?
Kwa kweli ni vijana ambao wana nguvu, wako vizuri. Na tunaamini kwamba yani kuanzia ngao ya jamii mpaka shirikisho tunaenda kuchukua.
Hamtetereki.
Aisee, hatutetereki.
Upande wa pili wanasema wako full mkoko, yani Young Africans Sports Club.
Wako full watu wanachukua watu waliochoka, eh? Watu wamechoka.
Wanayumba.
Yani ina maana kwamba hamna kitu. Tunachukua garasa.
Hizo ni kelele za chura.
Wamechukua?
Wanayumba, ni kelele za chura hizo.
Kwamba hawafui dafu mbele yenu.
Hawafui dafu mbele yetu na hawaoni kitu.
Wale wazee wanaweza kushindana na vijana.
Hawezi kushindana na, yani hawezi kushindana kwamba na sisi. Sisi ni wazilishi, sisi ni wakongwe, sisi ni sisi, hakuna mwingine bwana.
Bwana, shukrani sana watu wa Morogoro, watu wa Mikumi. Mtupe zawadi sasa, tunaondoka na nini leo?
Msijali, kila kitu vitu full.
Simba yupo.
Au ndio mtatufungashia Simba?
Yaani msijali, Simba mtaondoka naye, Twiga kazi kadhalika.
KM Online TV.